Hello, Dr. Said Said hapa, mkurugenzi wa Online Profits, kampuni yenye kusaidia watu kama wewe kuweza kumiliki biashara ya kitaalamu mtandaoni. Nina habari nzuri nzuri sana, habari ambayo itakusaidia kuweza kupata mbinu au formula ya kujenga biashara ya kitaalamu yenye kuingiza hadi milioni 10 au zaidi kila mwezi. So bila kupoteza muda, wacha nikuonyeshe. So kama unavyoona hapa kuna special offer ambayo nakupatia, na ikifika sifuri hapa hii offer itakuwa imeisha. Na ofa yenyewe ni kupatiwa program ambayo itakusaidia kujenga biashara ya kitaalamu mtandaoni. Utaweza kuanzisha biashara, utaweza kujiandaa kisaikolojia kuweza kuingiza kipato kizuri mtandaoni, utaweza kujenga mashine ya kunasa wateja na bila kusahau kuuza kama wazimu. So kama unavyoona, kozi hii itakusaidia kujenga mfumo wa biashara thabiti wenye uwezo wa kukuingizia shilingi milioni au zaidi kila mwezi. So program yenyewe ni program gani? Program inaitwa Online Profits University. Hii ni kozi ya wiki 6. Vile vile kuna ufuatiliaji wa kila wiki, yani weekly mentorship, pamoja na kijiwe cha wafanyabiashara. Na bei ya hii program ni milioni 2.5, lakini leo utaweza kulipia aidha 500,000 kwa mwaka, au kama huna 500,000 unaweza ukalipia dola 20 tu kwa mwezi, na nitakuja kukuelezea exactly utafanyaje. Lakini kabla hatujaja huku, wacha ni share na wewe hii Online Profits University ni nini. So kama nilivyosema, kuna kozi ya wiki 6, na katika hizi wiki 6, wiki ya kwanza utajifunza msingi wa biashara, ambayo hapo utafahamu foundation ya biashara pamoja na kupata idea. Wiki ya pili utajifunza kuhusu roho, mwili, akili na utulivu wa moyo. Hapa utajifunza jinsi ya kutuliza roho, kujenga mwili na kutumia mindset yako kuwa na utulivu wa moyo. Wiki ya tatu utajifunza jinsi ya kujenga mashine ya kunasa wateja. Wiki ya nne utajifunza mbinu na saikolojia ya kuuza kama wazimu. I'm telling you, hapa kuna vitu utajifunza, it is crazy. Kuna kitu kinaitwa copywriting hapa, silaha ya kuuza mtandaoni. If you learn copywriting, kuuza mtandaoni itakuwa rahisi kuliko kumsukuma mlevi. Utajifunza jinsi ya kutumia Facebook na Instagram kutangaza kama bingwa. Kama ulikuwa unatamani kumaster Facebook na Instagram ads, basi hapa utajifunza. Then wiki ya sita utapata kujifunza namna ya kuboresha na kukuza biashara yako kwa kasi. Kwa hivyo kama biashara yako inaingiza milioni 2 kwa mwezi, tunatokaje kutoka milioni 2 hadi milioni 10 kwa mwezi? Na mbali na hapo, kuna bonus zifuatazo tutakupatia. Tutakupatia kozi mbili za bure. Kozi ya kwanza inaitwa Siri ya Ujasiri. Hii ni kozi ambayo itakusaidia kupambana na uoga na kujenga ujasiri wa hali ya juu. Kama kuna vitu unatamani kufanya lakini unaogopa kufanya kwa sababu ya uoga wako, basi kozi hii itakusaidia kuweza kupambana na hiyo changamoto. Na kozi ya pili inaitwa AI Magic. Sasa hivi dunia imebadilika sana kiasi ambacho kuna teknolojia inaweza ikakusaidia kazi ya mwezi mzima ukaifanya ndani ya siku 3. Sasa utajifunza hiyo teknolojia ni teknolojia gani na vipi utaweza kufanya hivyo. So kwa lugha nyingine wanaita artificial intelligence. Very very powerful. Na mbali na hapo, vitabu vifuatavyo nitakupatia bure kabisa. Kitabu cha kwanza kinaitwa Jinsi ya Kuandika Matangazo Yenye Kunasa Wateja. Humu nimeshare formula 9 za kubandika matangazo. Kwa hivyo hakuna wewe una copy na kupaste. Unataka kubandika tangazo Facebook yenye kunasa wateja, nishakupa formula 9 ambazo unaweza ukachagua na ukacopy na kupaste. Then kuna kitabu nimeandika, yani kijitabu kidogo, jinsi ya kusuka ofa ya kufa mtu. So ukishajenga jukwaa unataka kuuza, you need to understand namna ya kusuka ofa. Kwa hivyo humu nimefahamisha namna ya kufanya hivyo. Then kuna makala ya mauzo. Kama wewe unauza program ambayo bei yake ni zaidi ya milioni 1, ili ufanye mauzo mtandaoni, njia rahisi ni kumpigia simu. So hapa ninakufundisha namna ya kutumia simu kuweza kufanya mauzo ya bidhaa au huduma za milioni 1 au zaidi kila mwezi. Na mbali na hapo, utapatiwa teknolojia ya kisasa ya school. So hii ni platform ya kisasa ambayo itakusaidia kuweza kusoma vizuri pamoja na kuconnect na wafanyabiashara wengine. So hapa kwanza kuna kijiwe cha wafanyabiashara. So kama unavyoona hapa kuna mazungumzo yanafanyika na wafanyabiashara tofauti tofauti. So unaweza ukashare experience, ukaona experience kama huyu ameshare jinsi ilivyoingiza 500,000 ndani ya wiki 3 kwa hatua hizi rahisi.
So utapata kujifunza kwa wafanyabiashara wengine kitu gani wamefanya kuachieve matokeo, na wewe unaweza ukashare experience yako na wengine wakajifunza kwako. Na kuna sehemu ya kuaccess haya madarasa kama unavyoona hapa, na vile vile kuna sehemu ya kuconnect na members wengine. Unaweza ukaja katika members hapa, ikisha ukaangalia profile zao, ikisha ukaangalia nani ambaye unaweza ukaendana naye ukachat naye. Kuna option ya kuchat naye na kuweza kufahamiana zaidi. Sasa inawezekana ndani ya kichwa chako sasa hivi unasema, nimekusikia dokta, nimevutiwa na kitu unachosema, lakini je, itanifaa mimi? So let me share with you baadhi ya shuhuda za wanafunzi wetu. Kwa hivyo zipo shuhuda nyingi, unaweza ukaangalia we mwenyewe ukaangalia chini, zipo videos kama unazoona nyingi. Nitataja baadhi tu, ikisha we mwenyewe kwa muda wako utaangalia. So kwa mfano huyu ni Pius, tumemsaidia kutoka sifuri hadi milioni 7 hadi kujenga nyumba. Ametumia knowledge ambayo tumempatia katika hii program, anamiliki nyumba. Huyu hapa kutoka 200,000 kwa mwezi hadi milioni 7.5 kwa mwezi. Huyu hapa kutoka sifuri hadi milioni 2.5 hadi milioni 27 kwa mwezi. Deogratias sasa hivi anaingiza more than 27 million kwa mwezi. Huyu ni Coach James Mwang'amba, kama unafuatilia speakers wa Kitanzania, he's a very popular speaker, na yeye maneno yake anasema, kwa Tanzania hii sijaona mtu kama Dr. Said ambaye anafahamu namna ya kujenga biashara ya kitaalamu mtandaoni. Huyo hapa tumemsaidia kukuza biashara yake kutoka sifuri hadi kuvuka 30 million kwa mwezi. Na shuhuda zipo nyingi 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 kama unavyoona. Siwezi kutumia muda wote huu na share shuhuda. Huyu hapa 10 million kaingiza ndani ya miezi 5. Huyu hapa kaingiza 200,000 hadi tatu kwa mwezi, kitu ambacho hajawahi kufanya, ni mwanafunzi mpya alikuwa. Huyu kaingiza faida milioni 1 mpaka milioni 3 kwa mwezi, Amon Damian huyu. Huyu hapa amefanya majaribio ya kutoa ofa, katumia formula ya kutoa ofa ya product 250,000 akapata wateja wawili, kaingiza 500,000. Huyu hapa mwingine mwezi wa sita aliingiza 1.4 million, mwezi wa saba 1.1 million na mwezi wa nane 2.6 million. Na shuhuda zimejaa tele. Huyu hapa ameingiza 25 million kwa mwezi, Deogratias Lauo, and so on and so forth. Huyu hapa ni Khalfan. Sasa hivi huyu biashara yake inamuingizia zaidi ya milioni 1 kwa siku. That is how good his business. Huyu hapa angalia comment yake, anasema sijawahi ona walimu kama nyie, tungekuwa shule zetu zinafundisha hivi tungefika mbali sana. Asante, nazidi kufurahia darasa. This is how excited our students are. Sasa wewe ukikaa hapo hujaamua kuingia na kuonea huruma, una miss. Shuhuda zimejaa tele. Huyu hapa kaingiza faida ya milioni 1 ambapo awali ilikuwa ni shida mno. Huyu hapa anasema asante dokta, mimi mvivu wa kufuatilia masomo, lakini alhamdulillah umenifanya nijielewe kwenye kazi yangu, naingiza 500,000 sasa kwa mwezi. Na huyu ni mtu mvivu. Alhamdulillah, nilikuwa sijui hata mahesabu, nipo tu, lakini sasa nashukuru sana, nimeanza kubadilika, najua mwanzo mgumu. Na hizi shuhuda kama unavyoona, huyu hapa kaingiza 800,000 hadi milioni 4.5 na muda mwingine 5.6 million. Huyu ni Joseph Kazimili. Shuhuda ni nyingi mno, nyingi mno. Huyu kaingiza 90,000, huyu kaingiza 350,000, huyu kaingiza milioni 18 ndani ya miezi 4. Huyu katumia formula ya kurun matangazo, katumia dola 21 kaingiza faida ya 900,000. Mnataka nini tena? Unataka nini? Mpaka sasa hivi hujachukua hatua. Huyu hapa naye anasema hapo awali biashara yangu haikuwa vizuri na kushindwa kuingiza 1 million kwa mwezi, lakini kupitia kozi hii naanza kuinyemelea hiyo 1 million. Huyu ni Omar Gubi. Sasa hivi Omar Gubi anaingiza 10 million kwa mwezi. Hii shuhuda ni ya zamani kidogo. Sasa hivi anaingiza zaidi ya 10 million kwa mwezi, na hizi shuhuda zimejaa tele, zipo nyingi sana, nyingi sana. Okay dokta, sawa sawa, nishakubali, nisharidhika, natamani kuingia sasa hivi, nafanyaje? Kujiunga, unabofya hapa hii link iliyoandikwa jisajili hapa, utaletwa hapa. Sasa tunakupatia option mbili ya kujiunga. Option ya kwanza unaweza ukalipa kwa mwaka mzima. Kwa dokta, mimi niko committed, 500,000 zangu hizi hapa, badala ya kulipa milioni 2. Bei yake in fact ni 2.5 million, nimekosea hapa, ni 2.5 million, unalipia 500,000. Na ukishalipia hii 500,000 utapata mentorship ya Online Profits University, ni kozi ya wiki 6 pamoja na online mentorship, kusaidiwa kujenga biashara ya kitaalamu mtandaoni. Utaingizwa ndani ya kijiwe cha school ambacho hii utakutana na wenzako, ni kama Facebook kwa ajili ya wafanyabiashara. Live ya kila wiki, utakutana kila wiki kujua maendeleo yako, na vile vile ukilipia hii 500,000 hii ni zawadi kutoka kwangu, Nitakupigia simu kufanya mpango mkakati wa namna ya kutimiza malengo yako ili uweze kutimiza malengo yako haraka. Kwa hivyo ukilipa 500,000 utapata bonus hii hapa mimi nakupatia. Okay? Lakini kama huna 500,000 sasa hivi, don't worry, kuna option nyingine ambayo ni rahisi kabisa. Unaweza ukalipa kwa mwezi ambayo itakucost $20 kwa mwezi. Kwa hivyo utaangalia na rate ya leo ni kiasi gani, ikisha ongezea kidogo kwa sababu obviously kadi za benki zinakuwa na charges zake na nini, ikisha utaweza kulipia na kila mwezi utakuwa unakatwa. Lakini kulipia hii kwa mwezi obviously inabidi utumie kadi ya benki. Aidha kama wewe una kadi ya benki unaweza ukatumia, kama huna unaweza ukatengeneza kadi ya benki kupitia M-Pesa au Tigo Pesa au Airtel Money. So na hapa vile vile utapata mentorship, kijiwe cha school pamoja na live ya wiki. Na ukilipia leo, this is what I'm going to do. Nitakuzawadia bonus ya zaidi ya 1,000,000. Bonus ya kwanza, kozi ya siri ya ujasiri ambayo nimeelezea hapo juu. Kozi ya pili ni kozi ya AI Magic. Utapata kitabu cha jinsi ya kuandika matangazo yenye kunasa wateja, na utapata kitabu cha jinsi ya kusuka ofa ya kufa mtu, na nakala ya mauzo ya Webull pamoja na nakala ya mauzo ya 12 step formula. Hizi bonus zote utapatiwa. Thamani ya hizi bonus ni zaidi ya shilingi 1,000,000. So kama ukiamua kulipia kwa mwaka, so kitu utachofanya utabofya hapa, utaletwa katika kurasa ifuatayo. Utajaza form hapa, jina lako kamili, utaandika email yako, anwani na nchi gani upo, ikisha utaandika na namba ya simu na utachagua mfumo wa malipo. Sasa hapa njia ya kulipa ni tatu: benki, Tigo Pesa au M-Pesa. Kama ni benki utaklik hapo benki, ikisha utafuata maelekezo ya ulipaji. Kama ni Tigo Pesa utafuata hivyo hivyo maelekezo, kama ni M-Pesa utafanya hivyo hivyo. Ukishatuma pesa utabofya hapa tuma oda, ikisha sisi tutaona kuwa pesa zimetumwa na hii fomu yako tutaiona. Tupe hadi masaa 24 kukusajili. Kama unaona 500,000 huna na utapenda kulipia kwa mwezi, then utakuja hapa, utabofya hapa, ikisha utaandika jina lako. Kwa mfano unaitwa Mholanzi, ikisha tuseme email yako mholanzi@hotmail.com, ikisha utaandika namba yako ya simu hapo, ikisha utabofya jisajili. Baada ya kufanya huko utaletwa hapa, ikisha utasubiria kidogo, kama ikichelewa utabofya hapa. Sasa ukishafika hapa hakikisha ume login. Kama huja login hapa utaona login, utabofya login, uta login. Na kama huna account hakikisha unafungua account ya school, bofya tu hapa join $20 per month. Ikisha hapa utakuta email for membership, hiyo email ambayo unatumia kwa ajili ya membership. Je, unataka kutumia email hii? Mimi nakushauri baki na email hii hii ili isituchanganye, unless kama kuna sababu ya msingi kutumia email nyingine, lakini nakushauri baki na email hiyo hiyo. Ikisha sasa hapa ndio unaandika card number yako. Sasa hii inaweza ikawa ya Visa au Mastercard. Sasa kama una account ya benki yoyote, siku hizi benki nyingi wanaruhusu kufanya malipo online. Chukua ile kadi yako, ikisha angalia tarakimu 16 zilizokuwepo pale. Kwa hivyo kuna tarakimu 16, ukiziona pale basi tumia hizo tarakimu kujaribu kufanya malipo. Kama kadi yako haina hizo tarakimu 16, manake kadi yako hairuhusu kuweza kufanya malipo online. Sasa utaandika tarakimu yako hapa, ikisha utafanya malipo. Na unaweza kama hujawahi kufanya malipo online, pengine inaweza isikubali. So solution ya kufanya, wasiliana na benki yako, aidha kwa kuenda benki ukawaambia nataka kutumia kadi kwa ajili ya malipo, au jaribu kuwapigia simu wasikilize, kwa na kadi yangu hii nataka kutumia kwa ajili ya kufanya malipo, tafadhali activate kadi yangu. Wakisha activate kadi yako utaweza kufanya malipo na utaweza kupitia mafunzo yetu bila kupata shida kila mwezi tena ukawa unahangaika kutafuta kadi nyingine ya kufanya malipo. So wacha mimi nitie kadi yangu hapa uone exactly kitu gani kitatokea. Yeah, so kama hapo nimetumia Visa kadi yangu, mimi natumia kadi ya bank ya CRDB. Then hapa utaandika mwezi ambayo kadi ina expire, utaandika mwezi kama mimi hapa naandika mwezi na mwaka ambayo kadi ina expire. Ikisha huku nyuma utaandika tarakimu za kadi yako. Ikisha utabofya join $20 per month. So kama unavyoona, payment successful, Online Profits University charged $20 and sent a receipt to mholanzi.com. Kwa hivyo utapokea receipt katika email yako. So your card will be charged monthly on the date you signed up. Kwa hivyo kila mwezi utakuwa unakatwa hiyo dola 20 kubaki hapa.
So baada ya kumaliza kulipa utaweza kuaccess community kama hivi unavyoona. Kwa hivyo hii ndio community yako, unaweza ukaja hapa ukaandika, ukachat, ukaangalia post za watu and so on and so forth. Unaweza ukaja classroom hapa ukaanza kupitia mafunzo. So let's say umeingia hapa course ya Online Profits University, utafungua hapa, uta open. Kwa hivyo utaanza hapa. Kama ushapitia kozi ya Wazo Faster, kozi ya Wazo Faster ni wiki ya kwanza ya Online Profits University. Unaweza ukaendelea wiki ya pili. So utakuja hapa wiki ya pili, utaanza utangulizi, ikisha utaanza kuplay na kuendelea na masomo hadi wiki 6 zikiisha. Unataka kujua kama kuna chochote kinaendelea, unakuja hapa katika calendar, tutakuwa tuna update. Kama last Sunday kulikuwa na live tumefanya, so tutakuwa tuna update humu ndani kama kuna live yoyote tunafanya. Unataka kuconnect na members wengine, unakuja hapa katika members, unataka kuangalia okay, huyu Hemedi Juma anawasaidia kina mama labda kujifungua, labda na mimi niko katika soko kama hilo, wacha ni chat naye. Unakuja hapa unaweza ukachat naye ukamsalimia, hello Hemedi, mimi naitwa so and so, ningependa kufahamiana na mimi nipo katika soko kama lako, can we share some ideas tuweze kusaidiana? And that is how you do it. Then kuna leaderboards, watu ambao wana perform vizuri, yani wanashiriki vizuri ndani ya community, wanaingia katika leaderboard kama unavyoona hapa. Kwa hivyo hiyo ndo Online Profits University, hutotaka kukosa hiyo ofa. Kwa hivyo chukua hatua mara moja, usipoteze muda. Ikishagonga sifuri hapa, hii ofa inaondoka na itakukost milioni 1 na ofa ya kulipa kila mwezi itakuwa haipo. Kwa hivyo tusije tukalaumiana baadaye. Na hapa nimeandika kabisa, kumbuka kuwa ofa hii itakapoondoka itakugharimu milioni 1 kwa mwaka na fursa ya kulipa kwa mwezi haitakuwepo tena. Kama unataka kujiridhisha, unaweza ukatupigia simu, namba hii hapa, kama una maswali ya ziada. Lakini kama you are ready to move forward, just bofya hapa, jisajili, uje hapa, chagua mfumo wa malipo ambao unataka kulipa, fanya malipo sasa hivi, usipoteze muda. Tupo hapa kwa ajili yako, tunataka na wewe upate mafanikio kama unavyoona mafanikio hawa wanafunzi wote hawa, na bado wapo wengi sijawaingiza. Kuna wanafunzi wanaingiza milioni 7, milioni 8, milioni 10, milioni 15. Kuna wanafunzi wapya wameingia mwezi uliopita wanaingiza more than kuna mmoja ameingiza 25 million amejiunga mwezi uliopita. So we have a lot of success stories. Yaani nikikaa hapa sitomaliza. Chukua hatua mara moja ili usipitwe na ofa hii adimu, na ikiondoka imeondoka, tusije tukalaumiana. Okay? Take care na tuonane darasani. Peace.